Konkote kama una.
Okay, kwa hiyo nadhani maelekezo yangu mmeelewa. Bwana asifiwe. Ila hiyo sio sheria ya Myahudi, ila tu nimesema tuzingatie kwa sababu hii wiki ni wiki ya maombi. Jamani, mnanielewa vizuri? Ninarudia tena, pamoja na kwamba mimi nitakuwa nikizungumza hapa, ila ni wiki ya maombi ya kuzungumza na Mungu. Bwana asifiwe sana. Nimeisoma barua yenu ya mchungaji wa mwenyekiti wa hii conference yenu Joseph Mngwabi. Jambo la kwanza alilolishauri ni kwamba watu wafanye nini? Waombe, yaani wakusanyike makanisani wafanye maombi. Kwa hiyo na sisi tunakusanyika hapa kwa muda wa siku karibu nane ama nane ama tisa. Hesabu hii na zile saba zinakuja ni ngapi? Nane. Lazima tumlilie Mungu. Bwana asifiwe sana. Wengine mna matatizo hapa ya kiuchumi, mna matatizo ya kazi, wengine ni wanafunzi, mna changamoto nyingi ambazo Bwana tungependa aweze kuziingilia kati, Bwana aweze kuwatendea katika maisha yenu. Kwa hivyo huu ni wakati mzuri ambao ninaamini tunaweza kuwa karibu zaidi na Mungu wetu. Na pia niendelee kusisitiza tufuate zile kanuni ambazo tumefundishwa na wataalamu wa afya na tunaelekezwa na serikali juu ya korona. Ni kweli iko na inaua, lakini Bwana ataweza kutulinda. Bwana asifiwe. Yes, Bwana ataweza kutulinda. Niombe, tuombe kwa ajili ya somo la leo. Baba yangu na Mungu wetu, nakushukuru katika jioni ya leo. Ni wakati mwingine tena umeruhusu nisimame hapa kwa muda wa siku kadhaa kuzungumza na watoto wako katika kanisa hili la Msasani. Ninaomba Roho wako Mtakatifu atujie kwa wingi ndani ya mioyo yetu, ili Bwana tukulilie wewe, lakini pia uweze kutufungua, kutuondoshea upofu na mateso yote, na ukaweze kutuweka huru kweli kweli, na jina lako likatukuzwe. Bwana, kaponye taifa hili la Tanzania, kaponye ulimwengu huu kupitia maombi haya. Pia naomba uweze kuponya kanisa hili, uponye viongozi wa kanisa hili na washiriki wote Bwana, pamoja na vijana na watoto wote wakakutane na uponyaji wako, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Somo ambalo tutaenda nalo kwa wiki nzima kuanzia leo linasema kwamba kumbatio, embrace kwa kizungu wanaita nini? Embrace ama kumbatio. Kwa hiyo tutaelewa maana ya hii kumbatio ni nini na walikuwa wanamaanisha nini hasa. Lakini somo ambalo tunaanza nalo leo lina kichwa kinachosema ya kwamba msamaha na upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona nini maana ya msamaha na nini maana ya upatanisho, nani anayeleta upatanisho wa kweli, nani anayeleta msamaha wa kweli katika ulimwengu huu. Lakini fungu letu kuu ni Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 17 na mstari wa 18. Hiyo ndio key text yetu, ndio fungu letu kuu kwa wiki nzima katika siku hizi tutakazokuwa tunakutana hapa tukiumega huu mkate wa uzima. Haleluya.
Amen.
Yes. Kwa hiyo hivyo ndivyo tutakavyokuwa hiyo fungu ndio litakuwa fungu letu kuu. Lakini somo nimesema timu yetu ama moto wetu ni inasemaje?
Kumbatio.
Eh?
Kumbatio.
Kumbatio. Bwana asifiwe sana. Kumbatio maana yake kwa maana nyingine ni kukumbatia, eh? Unakumbatia, si ndio? Sasa leo kwa sababu tumekatazwa kukumbatiana, kuhagi, vitu vingine vyote, hata Na mikono nimekata, hatuweza kufanya, yeye atatumia tu lugha mwelewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo somo la leo, yani zima kabisa, tunazungumza juu ya kukumbatia, yani kumbatio. Hili kumbatio kwa kweli mimi nimefahamu vizuri kabisa linatoka kwa Yesu. Haleluya. Linatoka kwa nani?
Kwa Yesu.
Linatoka kwa Yesu. Mengine yanakuwa ni fake. Unajua vijana tunakuanga tunakumbatiana, wale tunaingia kwenye mahusiano si ndio? Tunavutwa na tamaa kukumbatiana. Siku hizi kuna makumbatio matakatifu. Nafanya hivi, kumbatio matakatifu Msichana mvulana na msichana, makumbatio matakatifu. Lakini kuna mengine wanashikana wale waliooana kabisa kwa vile wanataka wenyewe. Ila kuna kumbatio la kweli ambalo Mungu mtakatifu wa Israeli amempatia kila mwanadamu miaka 2000 iliyopita kupitia Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hilo ni kumbatio la kweli, na yeye ndiye ambaye aliweza kupatia msamaha wa kweli. Yaani katika hii dunia tunayoishi hakuna ambaye anaweza kuleta msamaha wa kweli isipokuwa ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata wewe unayenisikiliza hapa wakati huu hauwezi kutoa msamaha wa kweli kama hauongozwi na Roho wa Mungu. Niwaambie vizuri. Hakuna mwanadamu yoyote hapa duniani anayeweza kutoa msamaha wa kweli kama asipoongozwa na Roho. Kwa hiyo ili niweze kutoa msamaha wa kweli kabisa kwa niliyemkosea na aliyenikosea, ikiwa katika mahusiano ya kiurafiki, ya kichumba, katika ndoa, ikiwa katika familia, ikiwa katika kazi, kule katika maeneo ya kazi watu huwa wanakosana. Hata hapa kanisani watu huwa wanakosana kwa njia nyingi sana. Kama hauna Roho wa Mungu hauwezi kutoa msamaha wa kweli. Hauwezi. Hata mimi mchungaji ninaweza kuwa ni mchungaji ama ni kiongozi wa kanisa, kama sina Roho wa Mungu siwezi kutoa msamaha wa kweli kwa wanaonikosea, kwa sababu kila siku hawa kondoo ninaowaongoza wananikosea kwa namna nyingi sana. Kwa hivyo ninahitaji Roho wa Mungu ili niweze kutoa msamaha wa kweli. Bwana asifiwe sana. Yaani ni hivyo tu, hakuna njia nyingine. Kwa hivyo ili tuweze kutoa msamaha wa kweli tunamhitaji Roho wa Mungu.
Amen.
Wapendwa, mko na mimi? Tunamhitaji Roho wa Mungu. Bila Roho wa Mungu hakuna kinachowezekana. Bila Mungu kutusaidia hakuna. Hatuwezi chochote. Tunamhitaji Roho wa Mungu. Tunamhitaji Roho wa Mungu atusaidie kuleta msamaha wa kweli. Ndio maana kama tukikosana mimi na wewe, yule ambaye anaweza kutupatia upatanisho wa kweli sio mwingine, ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Ulimwengu huu kuna watu wengi ambao wametumika kuleta upatanisho, kuleta suluhu. Upatanisho si ni kuleta suluhu kwa watu wengi. Wako waliotumika kuleta upatanisho kule Kenya walipokuwa wamepigana kwa vita ile 2006 2007. Wako wametumika kuleta upatanisho South Sudani. Wako waliotumika kuleta upatanisho Kongo. Wako waliotumika kuleta upatanisho Sudani yenyewe. Wako waliotumika kuleta upatanisho kule Waisraeli na Wapalestina. Wako waliotumika kuleta upatanisho katika maeneo tofauti ulimwenguni. Ila upatanisho wanapofanya hivi, maana yake watu wawili ama mataifa wanasameheana, na kama wanaposameheana kunakuwa na amani, si ni kweli? Lakini mimi niwaambie, hayo yote yako duniani hapa. Biblia inaposema kama hawa watu hawamtaki Mungu, hivi unafikiri wanaweza kuleta upatanisho wa kweli? No! Hauwezi kuwa na upatanisho wa kweli kama hauna Mungu. Unamhitaji Mungu. Bwana asifiwe. Na unapokuwa na huo upatanisho wa kweli kwa kuwa na Mungu, ndipo inaweza kuwa rahisi kutoa msamaha. Kutoa msamaha inakuwa rahisi kabisa kabisa, na inahitaji roho ya unyenyekevu, roho ya kulikubali kosa. Kama hauwezi kulikubali kosa, haiwezekani hata siku moja. Lazima ulikubali kosa. Unajua shida ya watu wengi ni kulikubali kosa. Kwanza lazima ukubali, mimi nimekosa kwa dhati na kwa kweli, na nafsi yako inashuhudia kwamba mimi nimekosea, mimi nimekukosea wewe, mimi nimemkosea mtu fulani, kwa kweli nimefanya makosa, mimi nimemkosea kijana mwenzangu yule, mimi nimemkosea mme wangu, nimemkosea mke wangu, nimemkosea kiongozi mwenzangu wa kanisa, nimewakosea, nimekosa, ninaomba kwa kweli kabisa unisamehe. Lazima ulikiri wewe mwenyewe. Hivi haiwezekani. Utakuwa ukifanya kwa unafiki. Na usijaribu kutumia nguvu zako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijaribu, kwa sababu ukijaribu kutumia nguvu zako utaendelea kutembea uchi, uchi wa kiroho, utaendelea kuwa mtupu. Mwanzo sura ile ya 3 kuna kisa kizuri. Mnakumbuka hichi kisa kizuri ambapo Adam na Hawa ndio chanzo cha dhambi. Kwa kifupi. Lakini Adam na Hawa badala ya kulikubali kosa na kumwendea yule ambaye walimkosea, unajua walifanya nini? Wakaamua kutumia nguvu zao wao wenyewe kwa kujivika mavazi ili wasionekane uchi, wasionekane kuwa wako uchi, kwamba maana kabla ya dhambi kuingia walikuwa wakiwasiliana na Mungu hivi. Hivi mnanipata vizuri? Walikuwa wakiongea na Mungu hivi, wakiwasiliana na Mungu hivi. Lakini wapendwa, baada ya dhambi wakaanza kuona aibu, maana si walifanya kosa. Kwa maana lile kosa liliwapelekea kutenda nini? Dhambi. Na kwa sababu hawakulikubali lile kosa, wakatumia nguvu zao kujitengenezea mavazi ambayo hayakuweza kuwatoa katika lile kosa na katika ile dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Pengine walitumia nguvu zao wenyewe kutaka kuleta upatanisho, Utaendelea kuanguka siku zote za maisha yako. Utajaribu hata ile kama huna Yesu, unasema ngoja niache uzinifu, ngoja niache uasherati. Kama hauna Yesu hauwezi kuacha. Utatumia nguvu zako, hauwezi my friend, hauwezi. Kwa hivyo Mungu alipokuwa anawatembelea, mstari wa 8, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Unajua hivi dhambi ndivyo inavyofanya. Dhambi inatutenganisha na uso wa Mungu. Dhambi inatutenganisha na Mungu. Dhambi inatufanya tusiwe karibu na Mungu. Dhambi inatufanya tujichukie. Dhambi inatufanya tushindwe lolote. Na shetani anajua kabisa, anakufahamu wewe kijana, anajua akisha control mind yako, akisha control ufahamu wako, hauna nguvu wewe mwenyewe kutoka. Kwa maana nyingine, hawa Adam na Hawa walishakubali nguvu za shetani, walishakubali kuongozwa na shetani, walishakubali sheria ya shetani iongoze ya mwili. Wapendwa, mnanisikia jioni ya? Ndio, kwa sababu hawakulikubali kosa, wakataka kutumia nguvu zao wenyewe, wakataka kutumia uwezo wao wenyewe kuiacha dhambi. Ngoja nikwambie jioni ya leo mzee, usitumie nguvu zako kuacha dhambi. Usitumie uwezo wako kujihesabia haki, hauwezi. Usitumie hiyo. Kijana, nakueleza vizuri ulioko hapa, usitumie nguvu zako kuachana na dhambi, hauwezi. Wagalatia sura ya 5 na mstari ule wa 16, Biblia inasema kubalini kuongozwa na Roho, msikubali kuongozwa na mwili. Maana mwili na roho vinavutana. Unataka kutenda ya Mungu, unataka kutenda ya nani? Vina ya shetani. Alafu mambo ya mwili yameandikwa hapo: wizi, uongo, mapigano, mashindano, uchawi na kila namna. Hivyo vyote hauwezi, you cannot, hauwezi kujicontrol, hauwezi ukitumia nguvu zako mwenyewe. Kwa hivyo Adam na Hawa wakatumia nguvu zao, hawakutaka kulikubali kosa, hawakutaka kumwendea Mwokozi, hawakutaka kumwendea muumba wao aliyewaumba. Walianza kumkimbia, maana kabla ya dhambi walikuwa wanawasiliana, wanakutana, wanaongea. Bwana asifiwe. Wanawasiliana, wanaomba pamoja, yaani kama ni kuomba wanaomba, kama ni kula, kama walikuwa wanakula wanakula pamoja, wanatembea. Sasa this time wametenda dhambi, wanakimbia, wanaweza kukimbia, wanakimbia, wanakimbia. Na hivyo ndivyo tunavyofanya, huwa tunamkimbia Mungu. Dhambi inatukimbiza na nani? Kwa Mungu inatukimbiza, inatukimbiza, tunakimbia, tunakimbia, tunakimbia. Kwa nini? Kwa sababu hatutaki kulikubali kosa. Na kwa nini? Kwa sababu hatutaki kumwendea yule ambaye tumemkosea. Tunajaa kiburi. Unasema mimi nikuombe wewe msamaha. Wewe umenikosea mzee. Wewe nikuombe wewe msamaha. Wewe ni nani wewe? Wewe utaniambia nini wewe? Wewe ni nani? Wewe mzee, mimi utanijua leo. Wewe mimi utanijua leo. Kiburi kimejaa cha uzima. Hatutaki kubali makosa. Ngoja nikwambie, wewe uliye mdogo hata wewe uliye mkubwa, mkikoseana kubalini makosa, pataneni na Bwana atawapatanisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anawafuata watoto wake, anamfuata Adam na Hawa, na hivyo ndivyo Mungu anavyofanya siku zote, anatufuata jinsi tulipo. Bwana asifiwe. Roho wake yuko sasa, anatufuata katika hizi 10 za maombi. Roho wa Mungu anatufuata kila mmoja, Nyumba yako pale, anaenda pale, anaenda pale, anakuambia Rajabu, acha kadhambi kale kapombe. Rajabu, acha uasherati, acha wizi. Unasema unakimbia, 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 unakimbia. Lakini Mungu bado anakutafuta. Bwana asifiwe sana. Mungu bado anakutafuta, mzee wa kanisa. Mungu bado anakutafuta Rajabu. Mungu anakutafuta rafiki yangu pale, anakutafuta. Unajua hii dhambi ikaweka uadui, lakini Mungu anakuuliza uko wapi? Uko wapi? Mstari wa 9. Uko wapi Adamu? Uko wapi Adamu? Uko wapi? Na hii dhambi iliweka uadui kati yetu sisi na nani? Na Mungu. Na hata yule shetani mwenyewe ikaweka uadui mkali sana. Lakini nataka niwaambie pale pale Mungu alianzisha upatanisho kamili. Mungu kwanza kabisa alishamsamehe Adam na Hawa. Wao walichopaswa kufanya tu ni kulikubali kosa kwa kuungama dhambi zao, kumwambia Mungu tumekukosea, tumelikubali hili kosa, tusamehe. Bwana asifiwe sana. Na leo Mungu, ngoja nikwambie, miaka 2000 iliyopita Kristo alishakusamehe dhambi zote zinazokusumbua. Na alishafanya upatanisho kwa ulimwengu huu kwa watu wangapi? Pale pale Mwanzo ile sura ya 3, nadhani ni mstari wa 20. Mstari wa 20. Mstari wa 21. Bwana Mungu akamfanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Hapo Bwana akatoa mwanakondoo. Bwana asifiwe sana. Mungu akamtoa mwanakondoo, na hii ilikuwa inawakilisha damu, ondoleo la dhambi. Yule Adamu wa kwanza ameshindwa, sasa ameletwa Adamu wa pili anayeitwa Yesu Kristo. Ameleta msamaha kwa watu wote watakaokubali makosa yao, ameleta upatanisho wa kweli, ameleta neema ya kweli inayopatia watu wokovu na kuwaweka huru milele na milele na milele na milele. Amina. Hivi watu mnaelewa vizuri? Ama ninatisha sana? Niambie tu kama natisha sana. Usome kitabu cha Warumi. Hebu fungua kitabu cha Warumi. Warumi sura ya ngapi? Sura ya 5. Nataka niwaeleweshe jinsi ambavyo Mungu anatuendelea, ametupatia hii baraka, ametupatia baraka ya wokovu tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Warumi sura ya ngapi nimesema? Ya 5. Soma tu mstari wa 12 pale. Inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi ilifanya nini? Iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wangapi? Wote, kwa sababu wote wamefanya nini? Wamefanya dhambi. Sasa wewe utaendelea kusoma zaidi. Twende mstari wa 15. Lakini karama ile haikuwa kama ile kosa, kwa maana ikiwa kwa kosa kwake yule mmoja wengi walikufa zaidi sana, neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Haleluya! Endelea kuisoma zaidi. Mungu akaleta neema, na hii aliianzisha pale pale, na haiwezi kuja bila upatanisho. Na aliyeleta upatanisho sio mwingine, ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeye ndiyo mwanaume wa kweli katika hii dunia yote. Mzee wa kanisa. Yeye ndiyo mwanaume wa kweli, hakuna mwingine. Kuna watu walijisifu majemedari kweli kweli, wameleta upatanisho kwa dunia hii, lakini bado ina vita, ina migogoro ya kila namna. Lakini yuko mmoja ambaye akileta upatanisho wa kweli kwa familia, kwa vijana, kwa watoto, wasichana na wavulana kwenye mahusiano, akileta upatanisho wa kweli kwa mataifa mbalimbali, kwa viongozi wa dini na serikali, kunakuwa na amani ya kweli. Bwana asifiwe. Hata kwa wale ambao wamekukosea, wamekutukana,
Samehe, nimekubali, forgive me please. Hallelujah. Hata jaribu kuongea Kiingereza kidogo ili akuelewe. Can you please forgive me? Hallelujah. Hata ile ya Kizaramo kidogo, forgive me, excuse me, hivyo tu. Ya, fanya hivyo na Bwana atakubariki sana, kwa sababu umekubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Mzee wangu, kubali. Kwa hivyo huyu Yesu kwa kweli anatuambia leo kwamba kwa kosa lako tu Mungu, yaani wewe ulikosa, yeye akafanyika kosa. Kwa makosa yako akafanyika nini? Makosa. Kwa hiyo lile ulilolikosa leo, kama umemkosea wewe, usikimbie, usitafute nguvu zako mwenyewe. Nenda jinsi ulivyo, mwambie Yesu, ninakuhitaji, nina haja na wewe, nina haja na wewe, please forgive me, nimelikubali hili kosa, na kwa hivyo Yesu, naomba unipe upatanisho wa kweli. Bwana asifiwe sana. Kati yangu mimi na wewe, nitembee katika njia zako. Kama kuna rafiki yako hapa ambaye umemkosea, mmekosana, mmefanyiana mambo mabaya na namna ile, wewe tu mwambie please let it go. Bwana asifiwe sana. Muhagi Mungu. Unajua Mungu alifanya haya mambo, ndio maana nini inaitwa kumbatio. Akafungua mikono yake. Naomba unisaidie, ama ni corona, ngoja nishike mwenyewe. Usinipe corona. Lakini corona haiko hapa. Bwana asifiwe. Mungu ile pale kwenye ule mwanzo, sijui ndio ilikuwa ni karne ya kwanza, sijui karne 00, me I am not sure. Alifungua mikono yake kwa ajili ya Adam na Hawa. Hawa walikuwa wakiwakilisha ulimwengu mzima. Akafungua mikono yake yote akamwagi Adam na Hawa. Bwana asifiwe sana. Akawaambia, achilia hayo yote makosa uliyoyatenda, sasa fanya hivi, let it go. Tumebadilika, tumepatiwa mabadiliko, we have been revived again. Now tumepata change, ngoja tutembee na wewe. Bwana asifiwe. Mmeelewa vizuri? Yaani Mungu alifungua mikono yake kwa ajili yetu sote, akafungua mlango wa baraka, akaenda akamuhagi Adam na Hawa. Bwana asifiwe. Wakakubali kweli, sisi tumekosea, tumekukosea Mungu. Mungu kwa kweli aliwahagi kwa kuwachinjia mwanakondoo Yesu Kristo ambaye analeta upatanisho. Hivi mnaelewa vizuri? Akaleta upatanisho, alafu akaambia, nyinyi watoto wangu nawapenda, acheni yote hayo sasa, niacheni mimi nishughulike na dhambi zenu. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo jioni hii ya leo, leo huu ni utambulisho tu ya kwamba yuko Mungu ambaye anaweza kupatia upatanisho wa kweli na sio mwingine ni Yesu Kristo. Alifanya hivyo miaka 2000 iliyopita. Makosa yale ambayo wewe unatenda leo, yeye alishafanyika makosa kwa ajili yetu. Dhambi hiyo ambayo inakusumbua, yeye alishailipia hiyo dhambi, alifanyika mdhambi kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Yeye alishatuhagi, alishafungua mikono yake kwa ajili yetu. Yeye amekuja kuuhagi ulimwengu mzima huu, ameukumbatia huu ulimwengu mzima huu, ameufanyia embrace takatifu. Bwana asifiwe. Alafu anasema let it go, wachilia hayo yaondoke. Ulikuwa mwizi, ulikuwa mwongo, ulikuwa sijui mtusi, sijui ulikuwa unafanya maneno gani, wewe ni kiburi, yani wewe kanisani ndio watu, yani hata wakikuona ni kama vile wameona simba, they cannot touch you. Mungu anasema just let it go, I have forgiven you. Bwana asifiwe. Anasema wewe acha hayo, niachie mimi nitashughulika. Sasa usijaribu don't try to use your own power. Usijaribu kutumia nguvu zako wewe, hauwezi hata kwa sekunde moja. Nataka nikwambie haumwezi shetani. Narudia tena, Nimesemaje? Hata kwa sekunde moja haumwezi shetani. Ndio maana unaweza kwa saa moja ukakaa kwenye WhatsApp na social media hizo, lakini sekunde moja tu unaweza usimalize kusoma neno la Mungu. Kigusa tu na usingizi hapo hapo umekupata, na miayo mapepo. Sasa wewe unasoma neno la Mungu unaanza na usingizi hapo. Sasa hiyo ni nini? What is that? Umechoka? Mbona ukuchoka kwenye WhatsApp? Mbona ukuchoka kwenye mpira wa miguu? Mbona ukuchoka kuangalia mpira wa miguu zaidi ya masaa 2? Mbona ukuchoka kusoma neno, yaani kuangalia tu WhatsApp tu ama pornography ama chochote? Jamani, si mmeniita wenyewe, si ndio? Niache basi niwavunjie tu kidogo.
Karibu Pastor.
Mbona hauchoki kwa saa moja masaa 2 kuangalia pornography, lakini unachoka kwa sekunde kulisoma neno la Mungu, kusikiliza neno la Mungu sekunde tu, yaani hiyo unachoka. Lakini kulishwa neno la kiroho ama kuja kusikiliza neno la Mungu umechoka. Ila Jennifer Lopez utamsikiliza, Diamond Platnumz utamsikiliza. Kwenda kwenye mpira, na saizi mmepewa holiday ya mwezi mzima. Mmepewa holiday Yanga na Simba utasikiliza, lakini neno la Mungu utaki. Sasa ili uyashinde haya yote, Yesu akuaje vizuri, Yesu akusaidie yote uyaachilie. Lazima uwe mtu wa maombi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tena a prayer warriors. Lazima uwe mtu wa maombi kweli kweli. Alafu sio maombi, usome neno la Mungu na roho ya unabii. Hauwezi sema mimi ni mtu wa mimi ndio mzee, mimi ndio kiongozi wa vijana. You don't have time to read the Bible. You don't have time to read the speech of prophecy. You don't have time to come to church. You're always late. Si ndio jamani? Lakini mambo ya entertainment. Wow. Saizi hapa tungeleta muziki hapa, nyimbo hapa, tungekosa pa kuweka watu. Ule sio ule uimbaji mnaofahamu mimi, ila ule uimbaji mnaopenda wa kusumuka unafanana kule nje, ungejaa wengi hapa. Jioni ya leo Bwana awabariki sana.
Amina.
Bwana aangazie nuru ya uso wake.
Amen.
Tukubali mikono hii ya Yesu ambayo ameifungua kwa ajili yetu sote. Tukubali hili haki takatifu ambalo Yesu ametupatia. Tumwachilie mambo yetu yote mikononi mwake.
Amen.
Mathayo 11 mstari wa 28 anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Atakupumzisha kwa mambo manne muhimu. La kwanza, your body. Atakupa total rest ya mwili wako. Ya pili, atakupa total rest ya akili yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Atakupa tatu, total rest ya hali yako ya kiroho. Na hii unaipata wapi? Ni kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Na wiki hii tunazo siku karibu 8 za kutengeneza maisha yetu ya kiroho. Lakini ya nne, atakupatia afya ya kijamii. Bwana asifiwe.
Amina.
Mahusiano yako na watu wengine, mahusiano yako na marafiki zako uliowakosea, nenda ukapatane nao, nenda ukaombe msamaha. Bwana asifiwe.
Amina.
Kubali kuwa umekosa, hata kama wewe ni mkubwa, kubali unakosea. Hakuna mwanadamu asiyekosea, labda kama wewe ni malaika, labda wewe ni malaika, lakini kama wewe ni mwanadamu na unaishi kwenye hii sayari ya dunia, huwa unakosea. Kubali lile kosa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo Mungu aangazie nuru ya uso wake, awabarikie kabisa, awalinde na awaongoze. Tukutane kesho katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Simame tuweze kuomba. Tuombe. Bwana, nakushukuru sana katika Jioni ya leo umetubariki, umetupatia nafasi hii nzuri ya kuanza wiki hii ya maombi. Bwana, naomba uendelee kutubariki na ubariki juma hili ulimwenguni kote, na uwabariki vijana na pia viongozi wa kanisa na washiriki wote, wakati huu ambapo Bwana dunia ina crisis ya corona. Hem, tutumie muda huu kukutana kwenye nyumba za ibada kukulilia wewe Bwana, ili ukatende ukatoe katika vifungo hivi vya corona na mambo mengine. Naomba utubarikie na utusaidie katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.